Nani aliyesema mwanamke hatakiwi kusimama madhabahuni? Nani aliyesema? Alisema Mungu au alisema Paulo? Ha? Alisema Paulo, si ndio? Kwa nini Paulo alisema hivyo? Mungu hajawahi kusema mahali popote mwanamke asisimame. Tunaenda sawa sawa? Soma Biblia yako, soma Mwanzo hadi Ufunuo. Hakuna mahali ambapo Mungu alisema mwanamke asisimame mahali popote kuhudumu. Haipo. Lakini Paulo aliyasema hayo maneno kwa sababu alienda kwenye kanisa moja, alikuta wale watu wamevurugana, na waliokuwa chanzo cha kulivuruga kanisa walikuwa wanawake. Na kwa nini walikuwa wanawake? Kwa sababu ya kihelehele. Wanawake wana kihelehele. Na kwa sababu kwenye kusanyiko lolote wanawake wanakuwaga wengi kuliko. Kwa hiyo wanaume wakafili inferior, kwa sababu mhubiri akisimama anahubiri madhabahuni, wanawake walikuwa wanafanya kitu kinaitwa mashindano. Anasimama kuhubiri, mwanamke mmoja anainuka, ehe, najazia hapo, hilo ni 1 2 3. Mwingine kule, sasa huyu naye anaona huyu ataonekana yeye wa maana sana, na mimi 1 2 3. Kanisa likavurugika. Soma hiyo historia, soma vizuri historia alafu utaelewa. Paulo alipofika kwenye lile kanisa akagundua hawa wanawake sasa watalivuruga hili kanisa. Akaambia sasa, sikiliza, simpi kibali mwanamke kusimama wapi? Madhabahuni. Akitaka kuuliza chochote asiulize kanisani, akaulize kwa mume wake, haruhusiwi kuuliza chochote. Ikawekwa muhuri na ikachukuliwa na wote, sisi wengine tukachukua kwamba hivyo ndivyo inavyo. Kwani sisi hatuna wanawake wachungaji? Hatuwasikilizi? Hawatumiwi na Mungu? Kwa hiyo yale yalikuwa ni maelezo ya Paulo.